Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Naam, mmesikia vema hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akihutubia kwenye mkutano ule wa vyama vya siasa mbalimbali na serikali. Kama Chadema tunataka mtuambie, Chama cha Demokrasia na Maendeleo mmeitafsiri vipi hotuba ya Rais wa Jamhuri?
Asante. Binafsi naona nimeitafsiri kama ni mwendelezo tu wa vitu ambavyo vinazungumzwa na havitekelezwi. Kwa mfano, mama amesisitiza sana swala la kufuata sheria, lakini mnaweza kuwa ni mashahidi ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi ambavyo haifuati sheria. Mfano, mimi na mfano ya moja kwa moja, ndio maana niko tayari kwa lolote kwa sababu najua nina ushahidi. Rais Samia Suluhu Hassan alishamhukumu Mbowe. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna kifungu kinasema everyone is presumed to be innocent until proved guilty by the competent court. Yaani kila mtu anaaminiwa kuwa hana kosa mpaka pale ambapo mahakama itajiridhisha kwamba ametenda lile kosa. Lakini rais amehukumu na juzi amerudia tena kwa mara ya pili. Hiyo moja kwa moja tunasema rais mwenyewe hafuati sheria. Lakini kuna kitu kingine ambacho Chadema tulifuata utaratibu wa kisheria kupitia sheria ya vyama vya siasa. Tuna wabunge 19 bungeni ambao walikuwa ni watu walijipeleka kwa tiketi ya Chadema. Lakini katibu mkuu wetu wa chama aliandika barua ya notification ya kutaarifu kwamba hao watu sisi hatujawaleta na hatuwatambui, lakini tumewavua pia wanachama. Na ukiangalia sheria ya uchaguzi inasema mtu sehemu, yani moja ya vipengele ambavyo vinaweza vikamkosesha mtu kuwa mbunge ni pale atakapovuliwa wanachama na chama chake. Tulishavua, lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi, mpaka leo wako bungeni na wanajipresent kwa tiketi ya Chadema wakati walishavuliwa wanachama. Hizo hoja mbili tu zinaonyesha kwamba wepi wanafuata sheria na wepi hawafuati sheria. Na kama rais yeye ndo wa kusimamia mihimili yote hii ya nchi. Anaendelea, wabunge 19 anaendelea, yuko kimya, anaact kama haoni. Lakini imekuja issue ambayo amehukumu, anaweza kaniambia kwamba mbona na nyinyi mnasema Mbowe sio gaidi. Sisi tunasema Mbowe sio gaidi kwa sababu sheria imesema hivyo kwamba kila mtu anaaminiwa kuwa hana hatia mpaka pale ambapo mahakama itafanya nini? Itatoa hukumu kwamba ana hatia. Kwa hiyo sisi tuko kwenye upande wa kufuata katiba. Imesema everyone is presumed to be innocent until proved guilty by the competent court. Yeye anahukumu wakati katiba hairuhusu. Kwa hiyo tunapozungumzia kufuata sheria tunatamani sana rais wa nchi yeye ndo awe msimamizi mkuu wa hizo sheria. Lakini kuna mambo yanaendelea nchini anayaona hakemei. Kwa hiyo lakini pia kwenye speech yake amezungumzia kwamba kukosea kupo na kusameheana kupo. Huwezi ukamsamehe mtu ambaye hajathibitishwa popote kwamba ametenda kosa. Tunasamehe mtu ambaye tumesha prove kwamba amefanya ametenda kosa. Kwa hiyo hata hilo lenyewe amekosea kusema kusamehe kupo na anahukumu wakati sheria hairuhusu kuhukumu wakati mahakama haijatoa hukumu.
Kwani nyinyi mmetafsiri vipi? Maanake kusema rais kutamka neno kusamehe kupo pengine hakumaanisha kumsamehe Mheshimiwa Mbowe. Nyinyi mmetafsiri vipi?
Alikuwa anamaanisha kumsamehe Mbowe kwa sababu hiyo speech yake aliizungumza baada ya speech ya Zitto ya kusema anaomba rais aingilie kati. Ndo akasema ni mjibu mwanangu Zitto, akaleta hiyo hoja ya kwamba kukosea kupo na kusameheana kupo. Alikuwa anajibu speech ya Zitto. Twende kwa mujibu wa sheria, lakini pia kwa sababu rais amesisitiza kushauriana, kuelimishana, mimi nafikiri tuelimishane tu kwamba hata yeye afuate sheria. Vitu vingi anazungumza mdomoni ambavyo havipo kwenye sheria. Mfano, siku ile wakati anazungumza na lile baraza alisema kwamba hebu nendeni mkakae, muweke utaratibu mzuri, mjadiliane namna gani mtaendesha mambo yenu ya kisiasa. Rais, sheria ya vyama vya siasa ipo. Sheria ya vyama vya siasa ipo, hii hapa. Iko wazi, kifungu namba 11 imeelezea kampeni, not kampeni, mikutano ya kisiasa itafanyikaje. Na ili uwe na sifa ya kufanya mkutano wa kisiasa unatakiwa ufuate utaratibu gani. Hii imeeleza. Na atakayeenda kinyume na huo utaratibu atafanywa nini? Hii imeeleza. Umenielewa? Atakayeenda kinyume na huo utaratibu, hii imefanya nini? Imeeleza. Sheria iko wazi. Kwa hiyo si waruhusu wale waende wakakae kikao wakati sheria ipo.
Ili ije sheria mpya lazima bunge litengue kwanza hii ndio tutengeneze sheria mpya. Na chombo chenye mamlaka ya kutengeneza sheria ni kimoja tu Tanzania, ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi hakuna jambo la kututoa kwenye reli, iwe kesi ya Mbowe, iwe ishu nyingine. Jambo letu la msingi kwa sasa sisi ni katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Tunapozungumzia katiba mpya ni general, lakini ukija tume huru ya uchaguzi ni sehemu ya katiba. Kwa hiyo kilichomo kwenye katiba ni tume na sio tume huru ya uchaguzi. Yaani haiwezekani unaingia kwenye uchaguzi na rais ambaye ni Samia Suluhu Hassan, lakini katiba hii ndio inamwambia yeye ndo atateua mkurugenzi wa uchaguzi na watumishi wengine wote wa uchaguzi, halafu na yeye ni mgombea. Ni kitu ambacho katika akili ya kawaida tu haihitaji msomi hapo. Inagoma. Yeye ndo anateua mkurugenzi wa uchaguzi, anateua watendaji wote wa uchaguzi, lakini huyo huyo anateua mwenyekiti wa vyama vya msajili wa vyama vya siasa, huyo huyo anateua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Mtu yoyote mwenye akili timamu, unajua watu wana akili lakini utimamu tumetofautiana. Mtu yoyote mwenye akili timamu, awe wa Chama cha Mapinduzi, awe ACT, awe Chadema, hawezi kupinga tume huru ya uchaguzi. Hayupo. Kwa sababu uzunguka duniani kote hakuna utaratibu wa mgombea kuteua msimamizi wa uchaguzi. Ni Tanzania tu. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani mimi nagombea halafu nateua msimamizi wa uchaguzi. Wewe unafikiri ataenda against mimi niliyemteua? Habari za mwaka 1961 na leo ni vitu viwili tofauti. Tulikuwa na mfumo wa chama kimoja enzi hizo. Mfumo wa chama kimoja kwa katiba hii inaenda sawa. Lakini sasa tuna mfumo wa vyama vingi, huwezi ukaenda na katiba hii tena. Na ndio maana hata vigogo wa CCM wenye CCM yao wameshalitambua hilo. Hao ni watu wenye akili timamu. Kuwa na akili sio shida. Je, ni timamu? Wenye akili timamu wa ndani ya CCM wenyewe ndio maana wanaibuka kwanza kuzungumza, na wakati wa Mungu umefika. Kwa mfano, mama amesisitiza sana swala la kufuata sheria, lakini mnaweza kuwa ni mashahidi ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi ambavyo haifuati sheria. Mfano, mimi na mfano ya moja kwa moja, ndio maana niko tayari kwa lolote kwa sababu najua nina ushahidi. Rais Samia Suluhu Hassan alishamhukumu Mbowe. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna kifungu kinasema everyone is presumed to be innocent until proved guilty by the competent court. Yaani kila mtu anaaminiwa kuwa hana kosa mpaka pale ambapo mahakama itajiridhisha kwamba ametenda lile kosa. Lakini rais amehukumu na juzi amerudia tena kwa mara ya pili. Hiyo moja kwa moja tunasema rais mwenyewe hafuati sheria. Lakini kuna kitu kingine ambacho Chadema tulifuata utaratibu wa kisheria kupitia sheria ya vyama vya siasa. Tuna wabunge 19 bungeni ambao walikuwa ni watu walijipeleka kwa tiketi ya Chadema. Lakini katibu mkuu wetu wa chama aliandika barua ya notification ya kutaarifu kwamba hao watu sisi hatujawaleta na hatuwatambui, lakini tumewavua pia wanachama. Na ukiangalia sheria ya uchaguzi inasema mtu sehemu, yani moja ya vipengele ambavyo vinaweza vikamkosesha mtu kuwa mbunge ni pale atakapovuliwa wanachama na chama chake. Tulishavua, lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi, mpaka leo wako bungeni na wanajipresent kwa tiketi ya Chadema wakati walishavuliwa wanachama. Hizo hoja mbili tu zinaonyesha kwamba wepi wanafuata sheria na wepi hawafuati sheria. Na kama rais yeye ndo wa kusimamia mihimili yote hii ya nchi. Anaendelea, wabunge 19 anaendelea, yuko kimya, anaact kama haoni. Lakini imekuja issue ya Mbowe, amehukumu. Anaweza kaniambia kwamba mbona na nyinyi mnasema Mbowe sio gaidi. Sisi tunasema Mbowe sio gaidi kwa sababu sheria imesema hivyo kwamba kila mtu anaaminiwa kuwa hana hatia mpaka pale ambapo mahakama itafanya nini? Itatoa hukumu kwamba ana hatia. Kwa hiyo sisi tuko kwenye upande wa kufuata katiba. Imesema everyone is presumed to be innocent until proved guilty by the competent court.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.